Watu wa Nakuru mjambo.
This week on Wakenya Mashinani, tuko Nakuru City.
Ule unaniona? Eh?
What do you do for a living?
I'm kusaling.
Nakuru ni mji kidogo lakini ni mji unaendelea.
Huku ndo mali KDF ni Kenya Defense Defense?
Forest. Forest.
Mziki inabifu kama sina na McCain, nimetoka mbali kabla jua haijatokea, ndo maana ukinigusa sitakosa cha kuongea.
It's gonna be an exciting episode. Welcome to Wakenya Mashinani. Tuko season 3 episode 1 Nakuru City. Ngoja kabla show ianze. Hii energy yote alafu huja subscribe, si turushie ka subscription hapo kamoja tu, finya tu itawaka tu nding. Twende kazi.
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya, Wakenya, Mashinani. Wakenya Mashinani.
Welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. This is the number one, and when I say number one, I mean number one digital, nimesema nini? Digital channel where Kenyan stories, culture come alive. I'm your good host, Jerry Mokua Sakwa. Sinapenda hizo jina tatu. So make sure to follow me on all social media handles at Jerry Mokua Sakwa, nimeziandika hapo chini. Now, today we have visited the great Nakuru, the land of flamingos. Imagine mpaka nikifika hapa nilijisikia ni kama mimi ni mrefu kidogo. Who do not know, Kenya iko na cities nne. Nairobi, which is the capital city, Mombasa City, huko ni kwa Waarabu, Hawaiuni, alafu kuna Kisumu City and then now Nakuru City. It was officially officiated as a city in 2021 by then the president, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. And since then imejaa. Hey, watu wako wengi, kuna manyani. Anyway, we're gonna have some fun in Nakuru City. We're gonna enjoy. We're gonna visit the national park and maybe we're gonna see some flamingos. So stick with me and don't change that dial.
Wakenya Mashinani.
Welcome to the first segment of the show. Ndarudi kununua omena, but karibu sana to the first segment of the show. Leo challenge ni moto kidogo, tunataka kujua kama watu wa Nakuru wanajua abbreviations. So nawapea abbreviation, ananiambia in full. For example, GOK in full ni nini? Ehe, tunasikia. Alafu KDF, ehe, NSSF, ehe, ATM. Wacha tusikie kama watu wa Nakuru wanajua abbreviations. Acha niende hivi.
Abbreviation ni nini?
Abbreviation ni kuna short form. Kama wakiweka GOK inamaanisha Government of Kenya. Unajua kama hizo?
Ah, hiyo sijui.
Lakini unaweza jaribu, si ndio kidogo?
Mi sijasoma.
Abbreviations.
Unajua abbreviation?
Sijui, lakini labda unaweza amsha akili zangu penye zimelala.
Oh.
Abbreviation, yes.
Unajua vizuri sana.
Naelewa kidogo kidogo, lakini sasa nimetoka shule over 40 years sasa hii najua namna gani.
Utapata GOK.
Hiyo ni GOK.
GOK in full.
GOK. Hapo kwingine sijui.
Ni government?
Government of Kenya.
Unajua.
GOK sijui hiyo, haujaweka form. Umeweka zikuwa mingi.
Kikuyu Kalenjin ama sio GOK.
GOK in full.
In full.
Government of Kenya.
Yeah, KDF.
Kenya Defence Force.
KDF.
KDF ni jeshi.
Ni jeshi. In full ni?
Eh?
KDF in full.
KDF?
In full.
Full ni nini?
Ni KDF.
KDF. Kenya Defence Forces.
Ah, very nice.
Kenya Defence Force.
Very nice.
Mimi najua Kenya Defence Frost.
Defense?
Frost.
Defense?
Forest. Si ndio?
Na nini?
Kenya Defence Forest.
For?
Forest.
Yes,
KDF, Kenya Defence Forces.
Ah, very nice. Na ATM?
ATM.
Hiyo sasa imenichanganya. Natoa tu na pesa.
Eh?
Natoa tu na pesa hapo, naweka kwa kadi hivi natoka.
Na NSSF?
National Security Fund.
NSSF kuangalia watu wagonjwa in full, waambiwa kupima akili sijui.
Eh?
Sijui.
National Insurance. National Insurance what? Hiyo ingine imenishinda.
Hebu jaribu National NHIF.
National Health Fund.
Hey, wewe ni msharp ya mwisho kabisa. SHA.
Social Health Care.
KPLC.
Kenya K PLC.
Kenya Power and Lighting. Kenya Power and Lighting.
Kenya Power.
LC. Kenya Power
and Lightning Commission.
ATM.
Woi, hapana. Nitoka shule kitambo ya
Wakenya Mashinani.
Kenya Defence Forest. Je, abbreviations zimemaliza watu wa Nakuru. Hawajui hata GOK. Hebu tuambie hapo kwa comment section. GOK, NSSF, NHIF in full ni nini ndio tujue na pia watu wengine wajue. On special edition we have met one amazing guy anaitwa Uswazi. He's a bongo artist lakini anaishi Nakuru. Anaimba na kile Kiswahili, sijui kama mwanielewa kile Kiswahili cha bongo, kile cha bongo. He's an amazing person, atatuimbia kamoja kambili, alafu maybe pia tumpende. So wacha tusikie kijana anatuambia.
A main switch production.
You are mighty, my father. Baraka zako bure hulipishi. Dunia
Ora Vizo Boy, Uswazi Bwoy, aka Wasamira, aka hivyo unajua Ravu 032 to the world manze, from Nakuru, Las Vegas.
Unampa pia mwenye roho mbaya naye pia unampa. Una moyo wa pekee, wewe wa pekee, kama Betty Bayo, nipo kwa madhabahu.
Mimi napiga bongo hip hop rap.
Bongo hip hop.
Yeah.
Unaweza tuonyeshea kamoja?
Yo, okay, baada imegeuka matanga, Richi kasema majanga, isi Chadema la NASA, Uswazi unapiga misamba oyaganda, usitingike kichana, sikiza vuta kamba, usinitishe mwanga kwa giza vali ya sanda, wa ulishakufa na hujatangazwa zima ganja. Yeah.
Very nice.
Kuwa superstar so lazima more chain, mziki inabifu kama sina na McCain, nimetoka mbali kabla jua haijatokea, ndo maana ukinigusa sitakosa cha kuongea.
Hey, very nice.
Sitakata tamaa, nakusubiria, nakusubiria.
Let me ask, what made you decide bongo, especially now that uko Nakuru? Ni nini ilifanya ndio ukaamua bongo?
Mimi napenda mziki mzuri, so every time ndani kitu ambayo nikiimba leo hata miaka 10 kwa inasikika. Yaani kitu kama usikize kina Mr Blue, kina Professor J, hata leo uzeeke mjukuu wako atakuja kusikiza. So mimi napenda kufanya good music. Yeah.
Na nini watu wa Nakuru wamekupokeaje?
Na kwa mpokee vizuri, unaona kama wanangu wa bodaboda wameniweka kwa mapikipiki, matuktuk, shout out kwa wanangu wa bodaboda, watoto wa tuktuk manze wameshow love kubwa na appreciate hiyo manze, na Mungu abless sana. Unajua watu wa nyumbani ku appreciate kitu kidogo. Na pia akubaliki kwa, lakini kwetu tumekubalika na soon tuna take over the game manze.
Ah, amazing. Who's that one person ungependa sana kufanya collab naye?
Kenya ama kote. Kenya mtu kama Khaligraph, unaona Saru, Shekina Karen, unaona hao ndio watu sasa wanafanya vitu, kina Brida, unaona kina Father Mono, watu wanafanya kitu poa na tuna appreciate. Tunataka mzee wa Kenya uende mbali, na pia support yao kama sisi kipaji ziko huku chini, unaona. So wakipata time kusikiza kazi zangu, Uswazi Bwoy kila mahali wasikize kazi, najua wataaminia juu kazi ni kubwa. Hatuna kazi ya kubahatisha.
Japo kaumri kanasonga, mimi nishakupenda ujue. Mama mboga, say yes, sitokudanganya kwa hadi hewa ujue. Mama mboga, usininyime love kisa wambea mwema marehemu ujue. Watabonga, mwenzio I'm deep in love, nakupenda sana ujue. Mama mboga.
Nilianza nilikuwa class 4, nilikuwa kuja na hustle huku soko, najilipia studio hivyo hivyo. Juu sisi tunatoka katika ile familia maskini ambayo haijiwezi. Sisi ni vijana wa maskini ambao tunatry kufika mahali. So bado tunapambania ndoto zetu, lakini naamini ipo siku.
So apart from music, cause nimepata ukiwa hustle, unafanya hustle gani?
Sisi tunakuwa pale soko tunauza matunda, Ankali Entertainment manze, tunauza melon pale, tunahakikisha watu afya iko vizuri. Unajua kuwa msanii lazima kuwa na side hustle, usitegemee tu muziki. Juu muziki kitambo ipiki sio rahisi. So lazima upambane manze, utoboe manze. So msanii wote usitegemee tu muziki. We tafuta side hustle, piga muziki leisure time.
Ah, amazing. Any future plans zako?
Mi future plan manze ni make sure manze kesho ama kesho kutwa na support watu wangu wa mtaa. Juu huku mtaani tuna vijana wengi wananiaminia. Wananiaminia. So mtaka Mungu tu akifungua njia manze, hata nifuna lebo yangu, na studio yangu, na support vijana, juu huku vijana wana talent kubwa sana. So mimi nataka Mungu siku moja akifungua njia, na naamini ipo siku, juu hata ukiingia pale utapata kazi nzuri, utasikiza na najua ni time to go, time ikifika hakuna kitu iwezekani.
Ah, very nice. Asante sana. Kitu ya mwisho unaweza taka tu kuambia mafans hapo maybe?
Manze ingia pale YouTube, Uswazi Bwoy, TikTok kila mahali manze. Follow manze, sikiza good music. Follow manze, show love, piga challenge. Nakuru to the world manze, I'm proud Las Vegas manze. Lazima mziki wa Nakuru uende mbali na si ndo ma game changer. Yeah.
Ah, sawa, asante sana. Nimeshukuru.
Nakupenda sana ujue mama mboga.
Haya. Acha nichukue namba yako.
Hey, hey, mama mboga. Yeah, yeah. Hello.
Wakenya Mashinani.
Ah, Swazi, Uswazi mwenyewe. The Bongo Star in Nakuru 032. Nakwambia, umesikia Kiswahili ya huyu jamaa? Anyway, we are moving on to the next segment. Tunataka tulete hapa topic kidogo. Na topic ya leo ni very interesting. Mpango wa kando. Hii mambo wa mpango wa kando. Uko kwa ndoa but uko na mpango wa kando. We want to know nini ulete hii mambo ya mpango wa kando. Kwa nini mtu anaamua kukua na mwingine wa kando? So wacha tusikie watu wa Nakuru watatuambia aje juu ya mpango wa kando, kwa nini wako na wanaweza advisiwa aje. Wewe uko na mpango wa kando?
Hakuna. Hapana.
Ukipata mtu kama tuseme si ati yako, tunasema tu tuseme upate
Oh, hapana, hii hapana. Hapana.
ukipata bibi yako na
Tuko serious, hatuna mambo ya kupiga mkona kona hivi. Ni ile moja tu hiyo hiyo unatosha. Kama umeoa ni mbili tutosha, sawa. Hiyo unatulia nayo tu. Hakuna mambo ya kupiga kona hii au uone ile nasema acha nifuate ile. Hapana, hiyo sisi hatunaga hiyo tabia hiyo.
mmoja na imetosha. Wale wenye wana nini wako na wengi unaweza waambia aje?
Wache, tulia na ile moja ile ambayo umepewa na Mungu. Shughulikia na watoto, gharamia kila kitu, mafasi watoto wafae vizuri, ndio maisha yaendelee.
Do you have a love language you talk with your husband?
Yes.
Gani hiyo?
Writing notes. Nikiwa away, nikifika nyumbani, kameniandikia ka notes, welcome back home. And then I reply that, namwandikia ka note pia hapo.
Wewe umewahi kuwa na mpango wa kando?
Mpango wa kando nishakuwa naye, lakini mpango ya kando haina maana ukiwa mwanaume, ukiwa mpango wa kando.
Ukiwa ama ukiwa nayo?
Ukiwa nayo mpango wa kando haina maana.
Oh. Wewe mbona uliamua kukuwa na mpango wa kando?
Nilikuwa na mpango wa kando juu nilikuwa nimekosana na wife.
Oh.
Yeah.
So ukaendea mpango wa kando.
Nikaendea mpango wa kando, lakini kwenye ilinielekeza, ikunielekeza mambo, ikunielekeza pahali pazuri.
Ilikupeleka wapi?
Ilinielekeza mahali pabaya sana.
Ni wapi huko?
Juu kila kitu alikuwa anataka ni avoid kwake. Sasa hata nguo sikuwa naweza kujibaia.
Unabaia mpango wa kando.
Na baia mpango wa kando.
Unalala njaa.
Unalala njaa ndio ubaie mpango wa kando.
Unakosa kulipa school fees.
Ndio ubaie mpango wa kando.
Kila kitu tu ni mpango wa kando.
Kila kitu ni mpango wa kando.
Utaona kama mwili inakuongoza ama tabia yako. Yaani hiyo si ati tasema ati ni mtu. Hiyo tu ni mtu mwenyewe. Si sema.
Inaweza kuwa kama tabia za mtu.
Si sema ati vile mtu aliumbwa, ni mtu tu mwenyewe.
Unafikiria ni nini inafanya mtu anakuwa na mpango wa kando?
Mpango wa kando ni shida tu inafanya, kwa sababu sasa hivi vijana wadogo kazi vile imekosa, akienda apate mtu mwenye anampea kitu anakwama hapo. Kwa hizo hawezi panga, hawezi kuwa na kupenda familia. Kwa sababu jioni ataitishwa unga iko wapi?
So mtu kitu inatoa watu kwa ndoa ni shida.
Ni shida, sio kitu ingine. Hakuna mtu apendi ndoa yake, naye na watoto wake wazuri. Mwisho mwisho atakuwa akiwaona venye naona wangu.
So ni nini ya maana, pesa ama mapenzi?
Mapenzi ni ya maana na iwe na Mungu ndani yake.
Na pesa?
Pia pesa ni nzuri kwa sababu hamwezi ishi bila pesa.
Na pesa isikuwe na Mungu ndani yake.
Pesa pia itakuwa na Mungu. Pia pesa iko na Mungu, kwa sababu huwezi ishi bila pesa.
Kweli.
Ukiwa na Mungu na ukose pesa, utapiga ugeta na sio vizuri. Kwa hivyo utakuwa ndani ya Mungu.
Hao watu wanaenda kwa mpango wa kando, unaweza wa advise aje kama mzazi?
Kama mzazi.
Unaweza waambia nini?
Naweza ambia mpango wa kando haileti shangwe. Hiyo ni kifo. Mwisho mwisho ni kifo, hainaga shangwe.
So waachane na.
Achane naye tu.
If you found your husband amecheat on you, ungefanya nini?
Unajua hawezi.
Tunajua tu, tuna assume, tunajua hawezi. Yeye by the way ni mzuri. Yeye hadi maybe anaweza omba msamaha kwa note kabla ifanyike, but tuna assume tu we ukipata amecheat, unaweza fanya nini?
Tutaketi chini tuongee because tumetoka mbali, tuko na watoto wazuri, so siwezi taka that thing end. We'll talk about it.
So akicheat mnakaa mnaongea?
Tutaongea and it depends with him sasa kama ako willing kuchange ama hayuko willing kuchange, of which najua atachange kama itafanyika hivyo, but I'm very sure for the 5 years tumekaa naye, he's an amazing person.
Wakenya Mashinani.
We have come to the end of the show. Nakuru has been amazing. I think leo ndo tumegundua kutoka watu wa Nakuru ya kwamba ni Kenya Defense Forex. And mpango wa kando ni mpango wako. Hiyo ni mipango yako. Anyway, thank you very, thank you. What? Thank you so much for tuning on to Wakenya Mashinani. Asante sana. Wewe ndio unafanya hii show inabamba. Before nitoke, kumbuka subscribe, inatusaidia sana. Alafu tuandikie kwa comment section ungependa tukuje mtaa yako gani? Yako inaitwaje? Tuambie hapo kwa comment section tukuje. Until next week, bye bye. My name is Jerry Mokua Sakwa and bon voyage.